Boni na njara! Boni na njara! Boni na njara! Hey! Hey! Karibu sana Mheshimiwa Rais. Karibu sana.
Ala. Hey. Bare ino thigonko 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 thigonko. Bas. Kwa hivyo, kwa sababu kuna watu wanatuangalia wakiwa mbali, naomba tu niseme tumalize 2025 na tuanze 2026. Tunashukuru Mungu, familia zetu ziko salama, watoto wetu wako salama, family zetu ziko salama, na nchi yetu pia iko salama, kwa sababu tunajua nchi nyingi zimepata.
Tabia kama sie. Tabia kama sie. Pole pole tu, pole pole tu.
Daktari William Samoei Ruto, bari na Professor Kithure Kindiki, mwana wetu bakwendete, na antu bauga four term ya Ruto mbili, ya Professor Kithure Kindiki kutoka 2032 ingine mbili. Asante sana. Sasa inaonekana kila mwana, haya, kila mwekuru. Watu waingie ndani kwanza. Askari, lindeni watu vizuri bwana. Haya.
Wapi?
Anekuru bagere korwo bukiringaga ntemi, nontu bio buciere, nontu bio buciere kaana gaka. Kaana gaka kaumite aga bwareraga, bugakundia iria, bwakathomithia, mwanka gakinya level yenu kari ya Deputy President of Kenya.
Utikaigue wina wasiwasi, kila mtu akaomba kuigua akigwata. Na baria bakurekerwo bambe kuigua bakithianga kidogo, batige gwikira jam. Eni baba omba kuigua.
Nimeona ile shirika ya mambo ya usafiri, National Transport Safety Authority, NTSA, imetoa takwimu ya wale watu ambao wameaga dunia hivi karibuni. Jana peke yake tumepoteza zaidi ya watu 25. Na hii mwaka tumepoteza watu wengi kwa sababu ya ajali za barabarani. Na hizi ajali zile nyingi zinaweza kuzuilika kama dereva utakuwa makini katika safari yako. Be courteous to fellow drivers. Be courteous to other road users and know that you're transporting human beings, and human life is precious and irreplaceable. Maisha haiwezi, hakuna maisha, ikienda imeenda.
Sio kitu ati ikienda uta replace maisha na maisha ingine. Maisha ikienda, imeenda. And therefore I'm requesting all drivers to drive safely. And I am praying that this Christmas and the New Year, our country will be safe. We will not continue seeing the loss of life that you have been seeing in the last few days. Huyu Mungu ambaye ametuwezesha kufika leo tarehe 24 Disemba, ametuwezesha kama taifa. Tumeweza kufanya maneno ambayo hapo awali yalikuwa yanatusumbua. Mumeona ya kwamba mambo ya ujenzi ya barabara, tumerudia ile program ya ujenzi wa barabara, na hii mwaka tukienda 2026, hata kule kwingine barabara ambazo hazijaanza hapa kwetu na Kenya mzima, hizo barabara tutazijenga, kwa sababu sasa uchumi umeanza kuimarika. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Ni fire si fire, ni noma si noma, ni mbwekse si mbwekse. Ona bio ibwije mbwekse, ona na mbwekse ni akinyire. Wacha nione mbwekse, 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 mbwekse. Mungu ametuwezesha. Ile program ya barabara ilikuwa imekwama, tumeanza sasa kama serikali kurudisha makontrakta, na tutaanza barabara nyingi mpya Kenya nzima, hata hapa kwetu nyumbani iko barabara zingine tunataka kuanza kuanzia Januari, mtaona barabara zingine zinawekwa lami hapa. Watu wengi wanasafiri wakienda kwa makwao, wengine wanakuja huku Tharaka Nithi, wengine wanaenda Moyale, wengine wanaenda Kisumu kwao, wengine wanaenda Ukambani, wengine wanaenda Kisii. Mimi nawasihi madereva wote wale ambao wanaendesha magari, magari ya binafsi, wale wanaendesha magari ya umma na magari ya binafsi, mimi nawaomba madereva tafadhali, kwa sababu wakati huu wananchi wengi wanasafiri kwa sababu ya Krismasi na mwaka mpya. Mimi nawasihi madereva muwe waangalifu barabarani. Ujue ya kwamba unabeba maisha. Hayo maisha, kuna mtu ako hapo na akipata madhara, familia hiyo itatatizika. Unabeba wananchi, unabeba maisha. Unabeba wananchi na unabeba maisha yako wewe mwenyewe kama dereva, kwa sababu ajali ikitokea, saa ingine hata dereva anapata matatizo, wengine wanaumia, wengine wanakufa. Kwa hivyo mimi nawasihi madereva wote katika taifa letu la Kenya, tafadhali muendeshe magari kwa utaratibu, hakuna haraka. Mwenda pole hajikwai. Na Waswahili walisema vile vile ya kwamba mvumilivu hula mbivu. Sisi kama majirani wa hii sehemu tumekutana tu hapa maneno ya sikukuu ya Christmas. Leo hatuna hotuba, leo hatuongei mambo ya siasa, leo hatuongei mambo yale ya kawaida. Leo ni Christmas. Tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu ametuwezesha kuona mwaka huu ukiisha, na tumefika leo tarehe 24 Disemba. Tunashukuru Mungu kwa sababu watu wengi ambao walikuwa hai Januari, wengine hawajaona Disemba tarehe 24. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Sisi ambao tumeona tarehe 24 ya Disemba, kuna kitu tumepatia Mwenyezi Mungu? Tumepatia Mwenyezi Mungu chochote? Kwa hivyo mimi na wewe leo tuko hapa kushukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha mwaka huu, na hata ile siku kidogo imebaki mwaka uishe, tunatumaini ya kwamba Mungu atatuongoza tumalize 2025 na tuanze 26. Tunashukuru Mungu, familia zetu ziko salama, watoto wetu wako salama, family zetu ziko salama, na nchi yetu pia iko salama, kwa sababu tunajua nchi nyingi zimepata matatizo, lakini Mungu ametusaidia, nchi yetu iko salama hapa hata wakati tunamalizia mwaka. Ni fire si fire? Ate mnasemaje? Ate mnasemaje? Ate mnasemaje? Imbie no bukwona ni biara bina, mnasemaje? Ate mnasemaje? Ate mnasemaje? Inata bukuga i? Iburiuga ata i? Iburiuga ata i? Iburiuga ata i? Bara bai Nairobi batiregwa buriuga ata? Iburiuga ata? Tamboniani bara bakuuga.
Sukuma tu mbele, twende. Akina mama waweze kuingia wakiwa kwanza. Wanaume.
Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said.
Nontu bio buciere, nontu bio buciere kaana gaka. Kaana gaka kaumitie aga bwarereraga, bwagakundia iria, bwakathomithia, mwanka gakinyere boni enu kari ya Deputy President of Kenya. Na inti me munthi ukwona kila muntu.
Announcement iriuga nekuru gake na twana. Baingi ba antu arume nkwona ibakwinyeka ekuru ibabakerukie. Gutwikire antu arume ibambe betetere. Na arume bariraga, banyunyaga na bakaria ria thua. Ini sauti yenu i sawasawa? Announcement iriuga nekuru gake na twana. Baingi ba antu arume nkwona ibakwinyeka ekuru ibabakerukie. Gutwikire antu arume ibambe betetere. Na arume bariraga, banyunyaga na bakaria ria thua. Ini sauti yenu i sawasawa?
Music seemed to come from above. Jesus Christ was born a